Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa hatua ambazo dada yangu Irene anazidi kuzipiga kwenye biashara yake. Nakumbuka mara yake ya kwanza kabisa nakutana naye au mara yangu ya kwanza nakutana na dada Irene ilikuwa nadhani mwaka 2020, mwaka 2020 mwanzoni, mwaka 2019 mwezi wa 12 nadhani kuelekea mwaka 2020. Alinitafuta baada ya kuweza kuona jumbe zangu mbalimbali ambazo nazishia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuja na mawazo yake of course, ya mawazo of course ya biashara ambazo alikuwa anafikiria kuweza kuzifanya. Tulikaa wote kwa pamoja kuweza kufanya tathmini yale mawazo aliyoweza kuja nayo. Tukaangalia ni wazo lipi ambalo linaweza likawa ni bora, ni wazo lipi ambalo mwisho wa siku linaweza likamletea faida nzuri, au linaweza anaweza akatumia hilo wazo kuweza kuanzisha biashara ambayo sio babaishaji kama inavyokuwa kwa watu wengine. Kwa katika mawazo yote aliyoweza kuja nayo, tulikuja na wazo moja la kuweza kuingia kwenye industry ya bakery, mambo ya vyakula, lakini tukaenda kwenye industry mambo ya health. Kwa sababu tuliona kabisa kwamba katika industry ya mambo ya bakery haya, hii kwenye sehemu ya bakery watu wako wengi sana. Kila mmoja anatengeneza mikate, kila mmoja anatengeneza bites za aina mbalimbali, umeona? Lakini hakuna watu ambao wana tofauti wa kile ambacho wanakideliver haswa katika hizi biashara za bakery. Wengi wanatengeneza keki, wanatengeneza mikate, wanatengeneza bites za aina mbalimbali, lakini hazina tofauti. Kwa hiyo unakuta wengi wao wana compete kwenye price, lakini hawana kitu ambacho ni unique kitakachowapa nguvu au mamlaka katika soko ambalo wameamua kuweza kuingia. Kwa sisi tulichagua wazo moja kwamba sasa sisi tutaingia katika mambo ya bakery au kutengeneza bidhaa za bakery, lakini ni lazima tuweze kuangalia katika huu uwanja wa bakery tuweze kuja na kitu gani ambacho mwisho wa siku kinaweza kuwa ni cha kitofauti, lakini vile vile kikatusaidia sisi kuweza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika soko ambalo tutaingia. Kwa tulikuja na wazo, tukachagua wazo moja, tukasema sasa sisi tuingie katika mambo ya bakery, na katika bakery hiyo tukaangalia vision kubwa ni ipi tu, kwa sababu niliangalia vision kubwa ni ipi ya kwake. Na alivyoweza kunieleza vision yake jinsi ilivyokuwa, nikamwambia sasa tukisema sisi tuweze kutafuta jina la biashara ambalo la base kwenye mambo ya bakery, inaweza ikawa ni changamoto kwa baadaye pindi utakapoanza kuintroduce bidhaa zingine, kwa sababu tulivyokuwa tunaongea tunajaribu kuweza kuangalia na mbali zaidi ya pale ambapo tunataka tuweze kuanza. Kwa hiyo tukajaribu kuweza kufanya brainstorming. Of course, nilimpa zoezi la kuweza kuandika zaidi ya majina 20 ya biashara jinsi ambavyo anawaza. Kwa hiyo aliniorodhesha majina 20 ya biashara. Na sijui kama itakuwa iko hapa, nadhani naweza nikaiangalia alafu nikaweza kushare na nyie. Kwa hiyo aliorodhesha zaidi ya majina 20 ya biashara, na 20 30, nadhani 30 ya biashara. Tukaja tukaanza kupitia jina moja baada ya lingine la biashara, tukaja tukaona majina yote hayafai. Kwa hiyo tukaja na strategy nyingine. Tukaja na strategy nyingine, nikamwambia sasa hapa kwa sababu majina ya 30 tunaona hakuna hata moja mbele lafaa, kwa sababu tulikuwa tunapitia majina tunaangalia kwa mitandao ya kijamii na vitu vingine, tunaona kama majina karibia yote yanatumika, wengi majina mengine haya make sense kutokana na vision aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukaamua kuweza kufanya ujanja wa kuweza kuangalia majina ya watoto wake dada Irene. Kwa hiyo tukapata jina ambalo ni Honesta, na jina la Honesta jina la mtoto wake. Lakini pia tukaangalia maana ya Honesta. Honesta ni maana yake nini, tukaona ina maana nzuri na ni maana ambayo tu kwa biashara ambayo tunataka tuweze kuifanya ina link kabisa vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaongeza ikawa ni Honesta Kitchen Hub, ndio jina ambalo tuliweza kulitengeneza. Kwa baada ya kuweza kuja na hili jina la Honesta Kitchen Hub, tukasema sasa kitu ambacho kinafuata ni kuweza kudesign logo ambayo ni nzuri. Ndio maana ukiangalia hapa hizi ni design za logo mbalimbali ambazo of course tulikuwa tunasimamia ziweze kutengenezwa. Tulikuwa tunasimamia ziweze kutengenezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatumiwa sample ya hizi logo na mtumia aweze kuangalia. Unaona mfano kama hizi za kwanza kabisa zilikuwa ni hizi. Hizi zilikuwa ni za kwanza kabisa, lakini tulikuwa tukubaliane nazo. Nikaona kama bado haijakaa vizuri, nikachagua hii ya juu yake nikamwambia, lakini mnaomba uweze kuimodify na uje na aina zingine zikiwa na rangi tofauti tofauti tuweze kuona itakuwaje. Ukiangalia vile vile tulichagua na tagline yetu, eat fresh, be health, live a better life. Umeona hii ni tagline ambayo tuliweza kuipachika hapa. Kwa hiyo tukafanya design ya logo, tukaja na selection ya logo moja ambayo ilikuwa ni hii hapa ya Honesta Kitchen Hub, lakini vile vile tukafanya improvement katika tagline kwa sababu ni ndefu sana, tukasema hii tu ni eat health, live a better life. Kwa hiyo Honesta Kitchen Hub ilianza kuchimbua kuanzia hapa kwenye logo hii, na kulikuwa kuna vitu ambavyo tulishaviandaa, vision, mission and vision tulishaziandaa, lakini vile vile tukatengeneza tagline, tukatengeneza logo, kwa sababu lengo letu husika tulisema kwamba tusiingie kwenye industry katika mambo ya bakery kama wengine. Kwa tukaangalia ni sehemu gani ambayo haifanyiwi kazi vizuri na mabekari wengi katika ile soko ambalo tunataka tuweze kuingia. Tukaona wengi wao ambao wako kwenye health bado Hawajawa specific katika brandi zao. Kwa hiyo tukasema kwamba Honesta sasa sisi tuweze kuingia, lakini to deal kwenye kutengeneza bidhaa zote za mambo ya bakery, lakini zi deal kwenye mambo ya health. Na kwenye health na tuweze kulenga baadhi ya matatizo, changamoto ambazo tunajua watu wengi wanakumbana nazo, na inawezekana hawaruhusiwi kuweza kutumia hizi bidhaa zingine, labda mikate ya kawaida hii, mandazi ya kawaida, labda meat pies za kawaida hawaruhusiwi. Kwa hiyo akaja tukasema tukaangalia kuweza kuja na signature food. Signature food na maana ni kama mlo wako ambao utakuwa ni kama utambulisho, yani mtu akiutest aseme kwamba hii ni Honesta Kitchen Hub. Kwa tukaja na list ya vyakula of course ambavyo tungependa tuanze kuvitengeneza au product ambayo tungependa kuweza kuanza nazo. Tuka list zile aina za products, lakini tukafanya selection ya product moja ya kuweza kuanza nayo, na unasema kwamba ikawa ni kama signature food yetu hiyo, ambayo tulikuja na aina 4 za mikate. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambayo ilifuata kwenye aina 4 za mikate. Kwa hiyo tukaanza process zingine za kwanza kutengeneza lebo za mikate, lakini at the same time tukawa tunaendelea kuweza kujiestablish kwenye mitandao ya kijamii. Unaona hapa tulianza, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa tukafungua hii account ya Instagram ya Honesta Kitchen Hub, nikafanya settings zote ambazo ni za umuhimu kuweza kuifanya account ivutie na iweze kuportray kile ambacho tumekilenga kutokana na vision na mission ambayo tumeweza kuzitengeneza. Tukaanza kuposti picha ya kwanza, ilikuwa ni tarehe 17, tukaenda kuna hii unavyoona tarehe 20 ikawa imeongezeka watu 41. Hii ikawa ni hatua kwanza kujiestablish kwenye nani, of course kwenye mitandao ya kijamii. At the same time, baada ya kuweza dada Irene kuweza kuwa na picha nzuri ya kile ambacho anapaswa kuweza kufanya kwenye biashara yake, alianza mchakato of course. Hapo unavyoona hizi picha ilikuwa ni mchakato mzima wa kuweza kutengeneza lebo nzuri, au unasema zile sticker nzuri kwa ajili ya mikate yake ambayo tunasema ni package, of course ni package na sticker. Tukaanza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaleta package ambayo ni nzuri inakuwa na sticker zenye mvuto. Lakini pale vile vile yeye alikuwa anaendelea na mchakato wa kuweza kutafuta ofisi, na hii ndio ofisi yake ya kwanza kabisa ambayo ni alianza nayo. Unavyoiangalia ofisi ni ofisi yake ya kwanza kabisa ambayo ni aliweza kuanza nayo. Hapa alikuwa anaikarabati taratibu, unaona unavyoiona ndio mwanzo aliokuwa nao. Unavyoona jinsi alivyoweza kuikarabati, unaona. Kwa hiyo alivyokarabati, baada ya hapo of course biashara ilianza na akaendelea kupata masomo zaidi. Na hizi unavyoona ni product zake. Ni mkate wa honey, kuna mkate mpaka nimesahau mengine mikate aina gani nitakuonyesha kwa baadaye. Unaona hii ni baadhi ya bidhaa zake sana, mara kwanza anazintroduce sokoni hizo bidhaa zake unavyoona hizo bidhaa zake hapo alivyoweza kuzintroduce sokoni. Hapo alikuwa anafundisha jinsi ya kutengeneza hizo content. Unaona banana, mkate wa banana wa ndizi. Kwa hiyo kwa mkate wa coconut, wa nazi. Hizi ni bidhaa ambazo ndo tuliingia nazo sokoni. Coconut, kuna ingine ipi tena nadhani, maboga pia, kuna mikate ya maboga, mbegu za maboga vile vile nadhani hapo utaziona sweet potato, kuna mkate wa viazi vitamu, na ni mikate ambayo ni bora zaidi, yani ni mikate ambayo ni mizuri sana, watu walitokea kuweza kuipenda. Ndio maana ukiangalia hapa kuna testimony nyingi ambazo aliweza kuzipata. Alivyoanza tu kuweza kuipeleka sokoni, watu walianza kuplace order sana mpaka mikoa, akaanza kuuza mpaka mikoa ya nje. Unaangalia hapa hizi testimony za watu kuhusiana na hii mikate yake. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo aliweza kuipiga. Baada ya kuweza kufanya hiyo hatua hizo zote, akatengeneza mikate yake pumpkin, unaona pumpkin breads, mikate ya aina nne. Kwa tukaja na signature ni signature products au signature food ambayo ni mikate sisi tulianza nayo. Lakini tulikuwa tuna list ya mikate ya products zingine ambazo tungependa kuweza kuzintroduce. Unaona hapa tulikuwa tuna introduce vile vile na hii mifuko yake kama kuweza kuweka mikate kwa watu ambao wanaagiza, na tuliweza kuitofautisha. Kuna wale ambao wana place order kubwa, order ya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza mifuko ya aina mbalimbali. Ukiangalia hapa tunakuja baada ya kuweza kuona mikate imekuwa successful kwenye soko, tukaanza kuangalia namna kuanza kuintroduce product zingine. Unaona hapa hizi ni product zingine ambazo ni Honesta Health Bite. Kwa hiyo tukawa tumezilist hapa. Hii ni sticker ambayo tulikuwa na design, kwa anatumia na iangalia na ikagua ambayo irekebisha hivi, weka hivi, iende hivi, vitu kama hivyo. Unaona jinsi ambavyo inakuwa inapendeza, logo inavutia, lakini at the same time kuna kitu ambacho sisi tuliweza make sure kwamba hakipotei, kuweza kuwa na ile brand color. Kwa hiyo tukawa tuko consistent kwenye brand color tusiweze kuipoteza. Sasa hapa vile vile akawa anafanya testing ya bidhaa zake zingine, mandazi, lakini ni ya kiafya zaidi. Unaona? Akawa anafanya testing ya hiyo nani zake zingine, unaona mpaka donuts. Unaona na hapa mfano kwa unaangalia mfano anaweka la donuts zake, anaweka sticker yake jinsi ambavyo inakuwa. Kwa hiyo akaanza taratibu kuweza kuintroduce bidhaa moja baada nyingine, lakini ni baada, kwa sababu tulivyojikubaliana ni kwamba bidhaa moja tukaanza kuona kwamba imeshaingia sokoni vizuri, imepenya vizuri, ikatutambulisha vizuri, tunaanza kuangalia utaratibu mwingine wa kwenda kuintroduce bidhaa yetu nyingine ambayo tuliweza kujipangia. Sasa hii ni hatua zote alizoweza kuzipitia, lakini ukiangalia mpaka mwaka huu dada yangu Irene alipoweza kufika, ukiangalia kutoka kwenye ile ofisi yake mpaka sasa hivi, mfano mwaka huu ameintroduce ofisi yake nyingine kabisa ya Honesta Kitchen Hub, na hapa alikuwa anaitambulisha hii ofisi yake nyingine ambayo ni nzuri zaidi, pana kwa ajili ya kumpa yeye mwenyewe uhuru wa kuweza kufanya vitu vingi. Unaona jiko lingine nzuri kabisa, sehemu inapendeza, unaona tofauti na mwanzoni kabisa jinsi ilivyokuwa. Nadhani ukiangalia hapa mwanzoni utaona struggle jinsi ilivyokuwa kwenye ofisi yake mwanzoni kabisa. Ofisi yake mwanzoni jinsi ilivyoweza kuwa. Unaona jinsi ambavyo inakuwa tofauti. Process, mchakato mzima. Na hii ni baada ya unajua unapopata mwongozo mzuri unakuwa na confidence ya kuweza kufanya maamuzi makubwa zaidi ya kuweza kuendeleza biashara yako. Kwa hiyo hapa hii ni hatua nyingine aliweza kuipiga, kana ofisi nyingine mpya. Na angalia hapa wafuasi. Wafuasi aliokuwa nao sasa hivi, wafuasi ni 1074, na ameintroduce bidhaa zake zingine, mikate. Mfano ukiangalia hii ilikuwa ni sio mikate of course, ni keki. Sasa hivi ameanza kutengeneza keki. Na hiki ni kitu ambacho tulisema tutakifanya mwishoni kabisa. Kuna keki sasa hivi ukiangalia hapa kuna cake with chocolate sauce, unaona hii ni bidhaa zake zingine. Ukiangalia meat pies hizi hapa pia, hii ni bidhaa nyingine ambazo ameweza kuintroduce. Chocolate cake. Sio lazima iweze kuwa kwenye harusi, hapana. Hata kwa matumizi binafsi unaweza kutumia. Unaona hapa mfano hizi asali pia alileta, akaongeza asali, chia seed, akaongeza donuts hizi sawa. Unaona hivi vitu. Jaggery cakes on point, unaziona hizi pia aliweza kuintroduce. Sio lazima tuweze kwa hafla, no, hata kama kwa matumizi yako binafsi. Cashew nuts butter pia aliweza kuintroduce. Kwa hiyo as days goes biashara yake inazidi kukua, na mimi nampongeza sana, Nampongeza sana kwa hizi hatua ambazo anaweza kuzipiga, licha ya kuweza kumfundisha, kumguide, kubadilishana mawazo, kwa sababu kuna kipindi tunabadilishana mawazo, bwana hii isiende hivi, iende hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi, mpaka hapo aliweza kufika. Sio juhudi tu ya kwangu, hapana, lakini juhudi zake mwenyewe binafsi, kwamba nimemfundisha la nikampa mwongozo wa vitu baadhi na yeye akatake action. Kwa sababu nasema mwalimu anakupa 20%, lakini 80% ya mafanikio ya kile ambacho unafundishwa iko kwako. Kwa mpaka hapa alipoweza kufika ni sehemu nzuri sana. Na mimi mwaka 2022 nataka tuweze kufanya kitu kikubwa sana na Honesta tena. Tuweze kufanya kitu kikubwa ambacho na imani hata kisahau, na hii brand ili iweze kukua zaidi na zaidi. Hata kwa ambao umefuatilia ambacho nakieleza, najua inawezekana unafanya biashara lakini umekosa mwongozo, umekosa mentor, umekosa coach wa kuweza kusaidia, wa kuweza kukupa mawazo, kuweza kubadilishana naye mawazo namna ya kuweza kusaidia kwenye biashara ambayo unaifanya. Sasa usiendelee kubaki tu huko nyuma. Unapoteza fedha kwenye mawazo mbalimbali ya biashara ambayo hayafiki sehemu yoyote, au unapoteza fedha kwenye kutengeneza product ambazo mwisho wa siku hazifiki sehemu yoyote ile. Naomba uweze kuniconsult. This is for you. Mwaka 2022 usiache ukapita tu au ukaendelea kufanya biashara kiasara, unaintroduce bidhaa mbalimbali ambazo mwisho wa siku hazikupi mafanikio yote mazuri. Naomba uweze kuniconsult. Tuna program nzuri ambazo zinaweza kukusaidia kama dadangu Irene hapa. Zipo, utapewa mwongozo mzuri, utashikwa mkono, utaelekezwa jinsi ya kuweza kufanya vitu kwa mafanikio na uweze kupiga hatua kama za dadangu Irene jinsi aliweza kupiga hatua. Huyu ni mwajiriwa lakini hakubweteka, namfundisha anakuwa yuko nilikuwa nikimfundisha, nakumbuka kipindi hicho anaanza mafunzo alikuwa na mtoto mdogo analea, lakini bado alikuwa anajifunza. Kwa mpaka hapa alipoweza kufika sio juhudi zangu tu, lakini yeye mwenyewe pia alijitoa na kusema kwamba niko tayari kuweza kumake sure kwamba maisha yangu yanabadilika na biashara yangu inafika mbali. Kwa hata kwako mwenyewe binafsi inawezekana kabisa endapo utachukua hatua na ukajidhatiti kwamba niko tayari kuweza kumake sure kwamba wazo langu linakuwa hai naanza kuletea matokeo ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo naomba tuweze kuwasiliana inbox, make sure kwamba unatuma some details inbox, tuma namba zako ya simu au naomba uweze kunitafuta kwa namba ambazo tutaziacha kwa hapa chini, alafu tuweze kuwasiliana, tuweze kuona namna ya kuweza kusaidiana. Mwaka 2022 usiwe sawa kama mwaka 2021 jinsi ulivyoweza kupita bila kuelewa au bila kupata matokeo ambayo uko.